Na mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema. Hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka atakuwa na kibarua kigumu zaidi kuweza kuunganisha eneo la Mlima Kenya endapo anataka kuwa rais wa taifa la Kenya. Mbona nasema hivi? Kulingana na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa Kalonzo anafaa kuweza kuunganisha maeneo ya Mlima Kenya, nazungumzia kaunti kama za Meru kule Tharaka Nithi na pia eneo la Ukambani endapo anataka kuweza kuvuna ushindi. Na kumbuka kwamba hizi ni kaunti ambazo zimekuwa ngome ya Rais William Ruto, na kwa hivyo Kalonzo atakuwa na kibarua kigumu zaidi endapo anapanga njama ya kuweza kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa Kalonzo kuweza kumshinda Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2027, ambapo wengi wanasema kwamba Rais Ruto tayari amepata uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya, na kwa hivyo Kalonzo anafaa kuweza kupata uungwaji mkono mkubwa zaidi, na ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba endapo Kalonzo atakuwa basi anaungwa mkono na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huenda Kalonzo akawa na nafasi nzuri ya kuweza kumuondoa Ruto mamlakani. Lakini je, Uhuru atamuunga Kalonzo mkono ama huenda akamsaliti? Kulingana na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa ni kwamba sasa bado Uhuru anaonekana kuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya na hajaweza kumwachia Rigathi Gachagua. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliweza kushuhudia naibu rais Rigathi Gachagua alifunguka na kuweka wazi kwamba yeye anaomba msamaha kwa familia ya Kenyatta na ambapo alitangaza kuweza kufanya kazi na familia hiyo, lakini Uhuru Kenyatta hajaweza kuzungumzia hilo, na wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba hiyo ni mbinu ambayo labda Gachagua anatumia kuhakikisha kwamba anaungwa mkono na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Lakini kwa maoni yako unafikiria Uhuru anafaa kumuunga mkono Kalonzo Musyoka ama anafaa kumuunga mkono Rigathi Gachagua? Nipatie maoni yako. Kumbuka kwenye siasa jambo lolote linaweza tokea na lolote linawezekana.